Bana mtazamaji wa Bona TV, katika shamra shamra za kuelekea tarehe 17 ambapo tunaenda kuizindua rasmi albamu ya 13 kutoka kwenye bendi ya Twanga Pepeta. Tuko mazoezini kwao hapa Magomeni ambapo ndo wako wanajifua kuweza kutoa burudani ya kufa mtu. Niko na mwanadada Luiza Mbutu. Unapoizungumzia Twanga Pepeta lazima itakujia sura ya mwanadada huyo. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Hebu niambie jinsi gani ambavyo umejifua kuanzia siku ya kwanza mpaka leo kwa ajili ya tarehe 17 Jumamosi.
Yani tumepambana kweli kweli mpaka sasa hivi tuko vizuri na maandalizi yanaendelea vizuri sana, na kama ambavyo pia mtazamaji unaona hapo nyuma tayari vijana wa Twanga Pepeta wako mazoezini kwa ajili ya kufanya mambo yale ya mwisho mwisho kabisa. Tulishajiandaa muda mrefu sana. Yes.
Okay, tunaenda kuizindua albamu ya 13.
Ya 15.
Sawa. Ya 15. Okay, albamu ya 15 tunaenda kuizindua. Hebu niambie, albamu ya kwanza ilitoka mwaka gani?
Mwaka 98.
98.
No, 99.
99.
Yeah.
Niko mdogo kabisa hapo. Hebu niambie utofauti wa albamu ile ya kwanza na hii albamu ya 15. Vitu gani ambavyo vimeongezeka, vitu gani ambavyo vimeboreshwa?
Vitu ambavyo vimeboreshwa kwanza, kwa mfano kwa upande wa wapiga vyombo, yani wamekuwa updated zaidi. Yani unajua mtu anavyoanza sivyo ambavyo anavyozidi kuperform kila siku. Kwa hiyo kuna kuwa na mabadiliko yale ambayo anajikuta mtu anatoka nayo katika sanaa. Yeah, yani huwezi kuwa yule yule kila siku. Yeah. Hata kingine, hata styles ambazo ukiangalia albamu ya kwanza na hii ni tofauti. Yeah.
Okay. Kuna mashabiki zako wanatamani labda kusikia kwamba kuna kitu gani Luiza kwenye hii albamu, kuna kitu gani ambacho Luiza labda kafanya ama kaimba ama kafanya chochote kile. Kuna nini kwenye hizi album, kwenye hii album?
Bwana mimi nimeimba na tumefanya na tutafanya siku hiyo pia tutatambulisha na video. Kwa pia nimeimba na nimecheza.
Okay. Hebu niambie, kucheza sasa hivi, nakumbuka tuliwahi kufanya interview kanambia Twanga Pepeta sasa hivi uko mwaka ngapi vile?
Mwaka wa 24.
Mwaka 24. Kucheza ulikocheza huku kwenye albamu ya 15 na kucheza kule ambapo tumekuzoea miaka 25, 24, 23 iliyopita nyuma. Huku umecheza vitu gani ambavyo umeviboresha ama staili gani mpya ambazo zipo?
Mimi nataka mtazamaji aje tarehe 17 ili aweze kuona mambo mapya ya Twanga Pepeta katika audio, lakini pia katika hiyo video. Yaani mambo ni mazuri mno. Mno, yani tofauti pia hata na ile albamu ya 14 iliyopita. Yaani hii hapa hapa mambo ni moto.
Sawa, kuna shabiki wenu yuko mkoani anatamani naye kuhudhuria. Hebu mpe information. Hiyo show utafanyika wapi, kiingilio na vitu gani ambavyo vitakuwepo kule? Kama kuna wasanii wa kusindikiza utakuwa na akina nani?
Mpaka sasa hivi wasanii wa kusindikiza na tutawataja baada ya kesho, kwa sababu wote wako wanaendelea tuendelee kuwafuatilia. Walikuwa wana kazi fulani, kwa hiyo wanataka kujaribu waone watafanyaje ili tuweze kuwa pamoja. Kwa hiyo sitaisema, ila kwa upande wa viingilio, kiingilio ni shilingi 10,000, kuna kiingilio cha shilingi 20,000, kuna kiingilio cha shilingi 50,000 ambao ni VIP. Lakini wale ambao wanataka kukaa meza ya watu 10, kama wewe uko na washikaji zako hivi mnataka kukaa kwenye meza yenu kwa pamoja, basi meza yenu tunawaandalia kwa shilingi 500,000. Mahali tutafanyia Gwambina Lounge au TCC Club cha Ng'ombe ambavyo inajulikana kwa watu wengi. Ni album ya 15 ya Twanga Pepeta. Jamani, Gwambina ni pazuri, panafikika vizuri, hewa nzuri ya kutosha, watu waje waone, decoration pia zitakuwa za ukweli kabisa, na hata parking, unapaki sehemu ya ndani ambako ndani pia kuna walinzi wanalinda. Kwa hiyo watu waje kwa wingi, waje kuona mambo ya Twanga Pepeta. Lakini ndio show yetu pia kubwa, tunakwenda pia na kufunga mwaka wa 2022.
Sawa, hebu niambie ngoma gani kwako kwenye hii album unasema da, yani hii na unaipenda sana?
Kuna moja inaitwa Chombo ya Fundi Balaa. Chombo ya Fundi, lakini kuna nyingine inaitwa Shobo. Hiyo Shobo unaweza ukaona Shobo, lakini aisee ni nyimbo kali sana. Ni nyimbo ambayo hata tunapokuwa tukiperform katika majukwaa mbalimbali, yani hata kama mtu alikuwa hajawahi kuisikia, lazima iombe tena. Na ndio video ya Shobo nimecheza mno kwenye hiyo video, vibaya mno. Ni wimbo ambao utunzi wake mdogo wetu Joshua au Piano, kwenye mitandao ya kijamii ukiandika piano_tz basi unampata huyo dogo, ndo mtunzi sawa hiyo nyimbo Shobo.
Hivi style za kucheza uwaga zinakutia mzuka pale pale stage ama uwaga unajiandaa before ya kwenda kuperform?
Sisi kama Twanga, ndio maana hapa tuko mazoezini. Kama tunatunga wimbo tukiwa mazoezini, ni maana kwamba hata yule wimbo ukishafika kwenye 7, Mwalimu Nyamwela sasa ndo anaingia. Kwa sababu yeye ndo mwalimu wa show ya Twanga Pepeta, show nzima yeye ndo mwalimu. Kwa hiyo Nyamwela ndo anaingia sasa pale, anasikiliza rap na rap nini, wapiga vyombo wamepiga nini, kwa naye anakuwa na create styles.
Kwa zile style tunajifunza watu wote. Twanga bendi nzima ya Twanga tunajifunza kwa sababu tunakuwa ndo tuko sehemu yetu ya mazoezi. Kwa licha kutengeneza wimbo kama wimbo, lakini pia na style tunatengeneza hapo hapo. Kwa hiyo tunajifundisha watu wote ili hata siku tukienda ku introduce ule wimbo stejini kwa mara ya kwanza pamoja na styles zake.
Tumalize, ongea chochote kwa mashabiki zako na mashabiki wa Twanga Pepeta.
Kwanza usiache kuangalia Bona TV ambayo inakuletea mambo na matukio ya ukweli ambayo yako live kabisa, na hata siku hiyo pia ya uzinduzi watakuwa live Bona TV.
Tutakuwa live
Hawa ndo wakali wa live hivi sasa Bongo hapa Tanzania kwetu. Usiache kuangalia Bona TV, lakini pia nakuomba usiache kuja kusupport bendi ya Twanga Pepeta tarehe 17 ni Jumamosi ya wiki hii hapa, mahali ni Gwambina Lounge au TCC Club Chang'ombe. Na kukaribisha wewe, mwambie na mshikaji wako mambo ya Twanga Pepeta ni fire moto, waje wasikose.
tarehe 17 ambapo tunaenda kuizindua rasmi albamu ya 15 kutoka kwao Twanga Pepeta. Tuko na Msafiri Diofu. Mambo vipi?
Fresh kabisa, niambie.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Upo mazoezini toka muda gani?
Nipo mazoezi, mimi binafsi nimeingia hapa saa 4, ingawaje ilikuwa tumepanga mazoezi yanaanza saa 8. Kwa hiyo kama kiongozi lazima niwahi kuangalia mazoezi yanaendelea vipi.
Kwa kile ambacho mmekuwa mnakifanyia mazoezi mpaka sasa, kwa asilimia ngapi mmeweza kukifanikisha?
Kwa sasa hivi kwenye mazoezi tuko katika 85% hivi. Ina maana kwa sasa hivi tuko tushapata structure. Sasa tuko kwenye finishing ya kumalizia.
Okay, leo ni Jumatatu, tumebakiwa Jumanne, Jumatano na Alhamisi na Ijumaa, siku 4.
Yeah.
Unadhani hizi siku 4 zilizobakia ni kwa ajili ya kupiga msasa kitu gani ili muweze kuperform vizuri siku ya Jumamosi?
Yaani siku 4 ni siku za kuvaa. Ni siku ya kumeza yani. Kwa sababu kila kitu kipo tayari, structure inafanya kazi, au sio bwana? Yaani hapa hata ukituambia tu twende jukwani sasa hivi tukapiga tutakachokifanya Jumamosi tutapiga tu kwa sababu structure imeshapatikana.
Okay.
Tunachofanya hapa ni kumeza, yani ili kuzidi kuimarisha, yani kuivaa.
Una mashabiki zako wengi sana. Hebu wavute ili Jumamosi waje, waambie kitu chochote kuhusiana na Jumamosi.
Mimi ningependa kuambia show ya Jumamosi itakuwa show tofauti sana. Kwa sababu kama unavyoona vijana huko wanafanya mazoezi, tumeandaa vitu ambavyo vitakuwa kidogo ni tofauti. Alafu pia ukizingatia na vijana wetu wapi ambao tumewatrain, kwa hiyo watazamie kupata kitu kizuri.
Hebu nidokezee kwenye zile ngoma ambazo zinapatikana kwenye album, ipi kwako unaona zote ni best, ila hii hapa hii labda mpaka ukae inaimba unabana hata kidole unasema yes, hapa kweli tumeua.
Kwa ufupi kusema kweli ngoma zote ni nzuri kwa sababu tumezitengeneza sisi wenyewe. Lakini kiuhalisia lazima pia unaweza kujua hii inafaa vizuri zaidi ya hii. Lakini mimi kwangu mimi binafsi mimi napenda Shobo.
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 Hiyo Shobo nani kaimba na nani na nani?
Ameimba kijana wetu Mama Mbendo, tunamtanguliza mbele sasa hivi ambaye ni new generation ya dance. Ameimba Joshua Piano.
Okay.
Ndio kwangu mimi binafsi, kila mtu masikio yake anyway. Kwangu mimi naona ile ni the best.
Okay. Wavute, tumalizie, wavute mashabiki sasa wa Twanga Pepeta ili Jumamosi wajazane kwa wingi pale.
Yaani Twanga Pepeta sisi kama Twanga tumejipanga vizuri, kwa hiyo mashabiki wetu Jumamosi mjae kwa wingi. Yaani hii ukikosa hii, yani umekosa kitu muhimu sana. Kwa hiyo mwambie wengine na wengine na wengine kwamba Jumamosi mambo itakuwa ni hatari, fire.